Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wala tansurunna. Hii aya ni aya inazungumzia mambo mengi. Ndani yake tunaweza kuthibitisha kwamba kabla hii ulimwengu wetu kulikuwa kuna ulimwengu mwingine. Ndani yake tunaweza tukathibitisha kwamba ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mitume wote na viumbe wote. Sasa hii aya hebu tuone inasema nini? Tunasema Mwenyezi Mungu wa idha akhadha Allahu mithaqa, alichukua mithaq, ahadi kutoka mitume nabiyin, yani mitume wote. Lama ataitukum min kitabin, yani mimi sasa niliwapatia kitabu na hikma. Akiwajia mtume wetu, lama jaakum rasulun musaddiqun, amesadikishwa, yani amepitishwa na Mwenyezi Mungu, lima ma'akum, mtamwamini na mtamnusuru. Kwanza tunauliza mitume siku gani walikusanywa wote kwa pamoja wakachukuliwa ahadi? Inamaanisha sio katika hii dunia, tunaangalia katika historia zote, hakuna mahali mitume wote walikusanywa wakaambiwa kwamba tunataka mtoe ahadi kwamba mtamnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii aya inathibitisha kwamba kuna ulimwengu kabla hii ulimwengu mitume waliitwa wakaambiwa tunataka mtoe ahadi kwamba mtamnusuru mtume. Sasa tuliambia mitume wote nini, akhadna mithaqa nabiyina, mitume mtamnusuru rasul, la tu'minuna bihi, mtamwamini na mtamnusuru. Sasa tunaangalia kwamba je, mitume walikuja wakamwamini na walimnusuru? Tunaona pia bado hatujapata mahali ambapo inaonekana kwamba mitume walikuja wakamnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii aya tena inathibitisha kitu gani ingine? Kwamba kuna ulimwengu baada ya hapa ambayo sisi tunaita kama Mashia tunaita alamu rajaa, kwamba kuna mtume atarudi na atanusuru ulimwengu na atasaidia. Hii moja. Pili ni kwamba kwa nini hatuoni kwamba wakisema nini aya ikisema kwamba atanusuriwa mtume fulani? Ni Mtume Muhammad tu ndio tunaona kwamba anaambiwa kwamba atanusuriwa na mitume wote na lazima hao mitume wote watoe ahadi kwamba watamnusuru na watamnini, watamwamini. Kwamba inamaanisha kwamba dini ambaye ndio inatakiwa ishughulikiwe ni dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao mitume wote walikuja kuandaa, kuleta maandalizi ili kufikisha nini marhala ya kwamba Bwana Mtume ndiye atakuja, na yeye akikuja yeye ndiye atakuwa ameleta dini ya haki, na hiyo ndio dini ambayo itakuja imekamilika, ambayo tunaona katika Qurani, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo ndio tumekamilisha dini yenu, yani dini imekamilika. Sasa hapa hivi hii ni ya tunataka tuoneshe kwamba hii aya inazungumzia martaba na cheo cha Bwana Mtume mbele ya hao mitume wengine. Sasa tunarudia, wa idha akhadna mithaqa nabii, tulichukua ahadi kutoka mitume kwamba ndio mtakuwa mko na vitabu, mtakuwa mko na hikma, lakini senye atakuja mtume ambaye amesadikishwa, amepitishwa, mumwamini na mnini na mumnusuru. Sasa mumwamini na mnusuru, ndio hiyo kwamba ahadi ilichukuliwa katika ulimwengu wa kabla, na sasa yeye ni mtume bora ambaye mitume wote wanatakana wamwamini na wanatakana wamnusuru. Hiyo ni katika aya ambazo zinaonyesha utukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullah.